Naam, turejelee taarifa yetu kuu ambapo Rais William Ruto amerejelea ziara zake za awali za maendeleo nchini akijaribu kutuliza joto la kisiasa na maandamano dhidi ya serikali yake. Siku ya Alhamisi alitua jijini Mombasa katika siku yake ya kwanza ya ziara ya siku 4 eneo la Pwani. Ziara yake inawadia siku chache tu baada ya kumteua gavana wa kwanza wa Mombasa Hassan Joho kama mmoja wa mawaziri kwenye baraza lake jipya la mawaziri. Na kama anavyoripoti Tobias Chanji, Ruto ameendelea kutetea uamuzi wake wa kuhusisha upinzani kwenye baraza hilo.
Hata kabla ya wino kukauka, Rais William Ruto amerejelea mtindo wake wa kusimama juu ya gari kwenye ziara zake za kuelezea maendeleo aliyofanya na pia kuonekana kupima umati baada ya mvutano wa muda mrefu uliotokana na maandamano dhidi ya serikali yake. Punde tu alipowasili Alhamisi, alikutana na halaiki ya Wakenya katika maeneo ya Changamwe pamoja na vigogo wa kisiasa kutoka Pwani na katika vyama vya ODM na Kenya Kwanza, huku akielezea ni kwa nini alimteua gavana wa kwanza wa Mombasa Hassan Joho katika baraza lake la mawaziri.
Biashara pamoja, tufanye
Kando na Joho, mwingine aliyeteuliwa ni Salim Mvurya. Japo amemwacha nje mwandani wake wa kisiasa Aisha Jumwa, Ruto amesema kwamba hajamsahau.
Kwa hivyo nataka nimshukuru kwa uamuzi aliochukua kuipa taifa kwanza na nchi mbele, alafu mambo mengine baadaye.
Serikali huko na kubwa, Mheshimiwa Rais. Twashukuru hawa ndugu zetu Mvurya na Joho, lakini twasema pia dada yetu huyu, hii serikali yako si kama yangu, hii ina nafasi nyingi. Wewe angalie mahali hapo vile Aisha amesema hapo, na wewe bado pia na yeye awekwe mahali.
Huyu dada yangu Aisha Jumwa, huyo hapo, huyo ni dada yangu, na mimi nataka niwahakikishie huyu mama atatembea na mimi sambamba hapa kwa hapa. Huyu mama simuachi bwana, huyu mama simuachi.
Alisema haya siku ya Ijumaa katika mji wa Watamu, kaunti ya Kilifi. Mapema asubuhi, Ruto na msafara wake walikuwa kaunti ya Mombasa alipokutana na wadau kutoka sekta ya uchumi samawati na ambapo alipokelewa kwa shangwe kutokana na uteuzi wa Joho.
Mheshimiwa Rais, mimi naomba, najua una reward. Najua una reward soldier wako.
Ni mmoja, Abdulswamad Sharif Nassir, nilioshika mikrofoni na nakikakupinga kikweli kweli. Hamna mtu aliyeweza kusimama na kusema Ruto hafai kama mimi. Na hata wewe ulinipangia mbaya sana. Hata jana uliniambia vile ulivyokuwa umenipangia, lakini ya Mungu ni ya Mungu. Mwenyezi Mungu akatujalia mimi nikawa gavana wa jimbo la Mombasa. Mungu akakujalia na wewe ukawa rais wa Kenya.
Basi mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha Mombasa. Mimi nauliza hawa viongozi sasa, ni nafasi yetu ya kuungana, tushirikiane. Nashukuru governors kwa ile kazi wanafanya pamoja na sisi, tuweze kuungana, tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele.
Rais alikabidhi hundi ya shilingi bilioni 1.7 makundi 612 ya Pwani.
Ili niwatangazie tayari tumepatiana fish landing sites 5 hapa Pwani ambazo tutajenga kwa gharama ya bilioni 1,200,000.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.